Ni kwa muda mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali kutokea hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania. Mtazamaji, karibu sana, karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari yenye ujazo uliokamilika kuhusiana na maneno ama ujumbe mzito aliopewa Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kuhusiana na mfumo wa serikali yake. Je, kuna nini ambacho mkuu wa majeshi amekiona? Je, mkuu wa majeshi anafikiri kufanya nini kuhusu alichokiona? Mpenzi mtazamaji wangu, twende sawa moja kwa moja, tazama mpaka mwisho wa habari hii, usitoke kwenye screen yako ili uweze kupata kujua undani wa habari hii, ambapo pia siku ya leo mkuu wa majeshi kabla ya kikao na rais alipewa angalizo zito juu ya haki nchini na kwamba afanye maamuzi ya haki kwa kuongozwa na mahitaji halisi na harari ya nchi yetu ya Tanzania. Je, huyu ni nani aliyempa mkuu wa majeshi angalizo hili? Mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda nikuombe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, subscribe sasa kwa kugusa button iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili kuepuka kupitwa na habari na matukio mbalimbali. Muda mchache kabla kikao cha leo kufanyika kati ya mkuu wa majeshi, makamanda wa jeshi na Rais Samia, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp zilivuja taarifa ya kwamba Samia Suluhu Hassan yani SSH leo ana kikao Lugalo JWTZ Lugalo. Sijui kama kwenye ajenda hili la usafi wa tarehe 23 litakuwepo au la. Let's stay tuned. Hizi ni taarifa kama ambavyo unaona hapa mpenzi mtazamaji, zilizovuja kabla ya kikao cha mkuu wa majeshi na Mheshimiwa Rais pamoja na makamanda wa jeshi kufanyika, ambapo baada ya ujumbe huu kuvuja ukisema ya kwamba leo tarehe 22 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa na kikao na wanajeshi Lugalo. Pia hapa chini kulikuwa kuna taarifa inasema ya kwamba kuna hii taarifa ninaamini ni sahihi japo sio kwa asilimia zote. Unadhani kikao hiki kinabainisha nini na nani amekiitisha? CDF yani mkuu wa majeshi au CIC? Kikao kinakusudia kufikiwa lengo gani? Hizo ni habari ama taarifa zilizovuja kunako magrupu mbalimbali ya WhatsApp muda mchache ikiwa ni kabla ya kikao cha mkuu wa majeshi pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na makamanda wa jeshi kukutana kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa wa kadha. Sasa baada ya hapo pia kulikuwepo kuna angalizo ambalo mkuu wa majeshi alipewa ikiwa ni kabla ya yeye kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kikao pamoja na makamanda wa jeshi. Je, unafahamu angalizo hili lipoje na unajua ni nani aliyempa angalizo hili? Huyu si mwingine ni John Mnyika John, yaani John John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Yeye aliandika ujumbe huu kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter akiwapa wanajeshi wa Tanzania yaani JWTZ. Alisema, CDF na makamanda JWTZ, na utakia heri mkutano wenu wa mwaka mnaofanya leo, na waomba moja, msome ujumbe wa mwananchi hapa chini na Msikubali kuingizwa barabarani tarehe 24 Januari kwa kisingizio cha usafi kuzuia maandamano ya amani ya wananchi. Pili, someni maoni ya Chadema kwa kamati ya bunge na rejeeni press conference ya kutangaza vuguvugu la kudai haki ya mwenyekiti Freeman Mbowe, na mshaurini rais aheshimu katiba na maoni ya wananchi. Ni sala yangu kuwa muisikie sauti ya Mungu mnaposikiliza sauti za watu. Nyinyi ni jeshi la wananchi, sio jeshi la serikali pekee. Serikali ni sehemu tu ya wananchi. Sikilizeni wananchi na fanyeni maamuzi ya haki kwa kuongozwa na mahitaji halisi na harari ya nchi. Huu ni ujumbe mzito na angalizo alilopewa mkuu wa majeshi ama angalizo lililopelekwa jeshini ikiwa ni kabla tu ya kikao kuanza kufanyika kati ya mkuu wa majeshi, makamanda wa jeshi pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya hapo nataka nikupe kile ambacho mkuu wa majeshi amekizungumza na kumwambia Mheshimiwa Rais, ama maneno mazito aliyoyazungumza mkuu wa majeshi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama ifuatavyo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa maoni kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa wakimbizi na waomba hifadhi nchini Tanzania ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba wapo wakimbizi na waomba hifadhi ambao wameajiriwa serikalini na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF General Jacob John Mkunda amesema hayo mbele ya Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan leo Januari 22 mwaka 2024 wakati wa mkutano wa saba wa CDF na makamanda jijini Dar es Salaam. Changamoto kubwa katika mikoa yetu ya magharibi kwa sasa ni uwepo wa wakimbizi na waomba hifadhi wa muda mrefu. Tanzania imekuwa ikipokea maombi ya wakimbizi na waomba hifadhi kutoka Burundi tangu mwaka 1972, Rwanda tangu mwaka 1994 na DRC Congo tangu mwaka 1996. Idadi ya wakimbizi 27,000 kutoka Burundi wa mwaka 1972 hawakuwekwa katika kambi za wakimbizi. Badala yake, serikali iliamua kuwagawanya katika vijiji 73 vilivyopo mkoa wa Kigoma. Wakimbizi hawa na familia zao bado wanaendelea kuishi katika vijiji hivyo na kwa kutumia mbinu mbalimbali uhakikisha uzao wao unapata uraia wa Tanzania bila kufuata sheria. Serikali ya Tanzania na Burundi zimekuwa zikiwashawishi wakimbizi hao kurejea nchini mwao bila mafanikio. Mheshimiwa Rais, kuanzia Januari 1, 2023 hadi Disemba 31, 2023, jumla ya waomba hifadhi 138,149 walipokelewa Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania imebainika kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hawa nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Shikilia hapa. Hapa ndipo ambapo kuna ujumbe mzito sana kwamba mkuu wa majeshi amemweleza Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala mazima ya wakimbizi, lakini amemwambia Ama amempa ujumbe mzito ama tuseme dokezo kwamba wakimbizi hao au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Sasa baada ya mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kuwa amempa Mheshimiwa Rais ujumbe huu mzito, kuna baadhi ya watu wameweza kuzungumza wakionyesha kulalamika. Hawa ni wananchi kwamba kwa nini wakimbizi wanapewa nafasi alafu wazawa wanaachwa. Mtazamaji wangu, hii ndio habari tulionayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama lilivyo jukumu letu. Kuhusiana na habari hii, sasa tunakuachia nafasi ya kutoa mtazamo wako ama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.